CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala. Tulikuwa tuje mapema, lakini mipango ya Mungu unapanga hivi anakuja hivi. Kwa hiyo tulikuwa kwenye msiba, rais alikuwepo kwenye ule msiba wa Mzindakaya, kwa hiyo wote tulikuwa pale. Wao sasa wanaendelea na ratiba zingine, sisi ndio tumekuja. Kwanza tunawashukuru kwa kutusubiri, lakini tumepata taarifa kidogo haifurahishi. Tangu 2014 13 mpaka leo ni miaka mingapi? Si karibu 10 sasa, tunaelekea 10. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kushauriana hapa. Haiwezekani katika awamu hii mambo kama hayo kufanyika. Kwa hiyo nadhani kesho itabidi kubadilisha ratiba, tutakuja na wataalamu wote wanaohusika hapa ili kazi iishe. Haiwezekani watu wanafanya la hela wanatumia kwingine, watu wanawatesa. Unaona? Hawaoni hata aibu. Kwa hiyo hapa tutawaleta kesho. Tutataka tuwakute hapa. Sijui wa kupitisha hela, sijui waje watuambie hapa. Na hii taarifa itafika moja kwa moja kwa mwenyekiti. Mambo kama haya hatuwezi kuyavumilia. Unaona? Huu ni ujinga ambao hauwezi kuvumiliwa. Watu wanalipwa mishahara, watu wanalipa kodi zao, wanafanya mambo ya maana kujenga nchi. Alafu mwingine anaona hawa sio watu wa maana, wateseke. Hospitali ni kitu muhimu. Unaona? Ni watu wangapi wamepoteza maisha kwa uzembe kama huu?
Wengi.
Kwa hiyo nina kesho tutakuwa hapa. Pamoja na mambo yote tutakuwa hapa. Wote wanaohusika kesho tuwe nao hapa na tuone kitu gani hasa kinachowafanya wadharau. Tangu hebu fikiria ilani ya uchaguzi ngapi zimepita? Huu si ujinga. Kwa hiyo tunaomba kwanza tuwaombe radhi na kwamba hii haitavumilika. Lazima kazi ianze kwa spidi, nyumba iishe ya mfanyakazi ile, simenti ambayo inataka kuharibika hii waitumie, kama itaharibika watagharamia. Mwisho wa yote tunataka hii ifunguliwe. Hilo ndio la maana. Nasikia kuna shule nako huko haijafunguliwa, sijui madarasa tutaenda kuona. Haiwezekani watu wanafanya kama na kwa sababu huku ni mbali, watu hawanaonekana hawafiki, basi wanafanya mambo kama sivyo ndivyo, si ndio? Haiwezekani, hakuna mbali. Mbali ni Ulaya, lakini hapa ni wilaya au ni wanasema ni jiji la Dar es Salaam, alafu jiji gani? Hana dispensary, barabara hakuna. Itawezekana kweli? CCM oye! Mimi nadhani itoshe tu kwamba hapa kesho tunarudi. Tunarudi kazi ifanyike. Hatuwezi kuwa tunabembeleza bembeleza bembeleza. Wanaotaka kazi wako chungu nzima. Wamesoma na wana uwezo wa kufanya kazi. Sasa kama umeshindwa acha, tuweke watu wengine.
Wanaona huku hamna watu, huku kuna nyani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mama, ondoka na suala la machimbo ya mchanga katika mtaa wetu, umeharibiwa sana barabara. Uondoke nalo hilo.
Ehe, kuna tatizo gani?
Machimbo yaliyoanzishwa katika mitaa yetu, barabara zote zimechafuka.
Na aliyeanzisha machimbo?
Labda tumuulize mwenyekiti.
Majibu mnayo wenyewe mwenyekiti.
Naam.
Machimbo huyo ndio umealika watu kuja kutuchimbia huko au imekuwa au watu wana mashamba yao wameuza?
Hapana, kuna wajasiriamali ambao wanaomba vibali kutoka halmashauri ya kuchimba mabwawa. Kwa hiyo wanapochimba mabwawa yao mchanga huwa wanautoa, ndio wanakuja na vibali vyao kufanya hiyo shughuli ya samaki.
Mabwawa ya nini?
Yako wapi mabwawa?
Yapo ambayo wameyaweka ila halina.
Pale mimi nimesimama nimeona machimbo tu, watu wanachimba mchanga, sio mabwawa.
Ndio. Kwa vibali wanapokuja navyo ni hivi vya mabwawa.
Alafu wanasema wanakuja kuchimba mabwawa, afu chimbi mabwawa. Na nyinyi mnawaacha hawajachimba mabwawa, wanachimba mchanga. Au